Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillahi alwahid alqahar wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul quwwati aljabbar wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu fathul ansar. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa khatamin nabiyyin Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi safwatul abrar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, faqad qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa qala aidan qul bifadlillahi wa birahmatihi wa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wa qala aidan wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba ziada za rahma na amani zimteremkie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kukumbushana na kuikumbusha nafsi yangu juu ya misingi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtii. Ndugu zangu, tumo ndani ya Rabiul Awwal, mfunguo 6, mwezi wa 3 katika kalenda ya Hijiria. Ndani ya mwezi huu ndiyo mwezi ambao amezaliwa kipenzi wa Allah, mtukufu wa daraja, kiongozi wa umma, muombezi siku ya Kiyama, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia ndani ya mwezi huu ndiyo mwezi unaotengeneza firaku baina yetu wenyewe kwa wenyewe, pale ambapo sisi tunafurahia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kunatokea kundi lingine linaona kwamba hakuna umuhimu wala faida ya kufurahia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo kwa mukhtasar, kutokana na ufinyu wa muda uliopo, Nataka nizungumze nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa walimwengu. Nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa walimwengu. The chance of Allah's opposito, peace, mercy and God's blessings be upon him to all creatures. Nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa walimwengu, ili unapomfurahikia au unapofurahikia mazazi yake ujue kuwa unafurahikia mazazi ya kiumbe wa aina gani. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia huyu mtume mwenyewe, qul, sema waambie wafuasi wako, sema waambie walimwengu wote, waambie nini? In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. If both of you love God, please follow me and so that God may love you. Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, mnifate mimi mtume, mnifate mimi Muhammad, na Mwenyezi Mungu ndiyo atakupendeni. Maana yake hapa, mtu yeyote anayeishi kinyume na utaratibu aliyokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu hana nafasi ya kujinasibu mbele ya Allah ya kwamba yeye anampenda Allah. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo chombo cha kukukurubisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena kumwambia Bwana Mtume, qul, waambie, bifadlillahi wa birahmatihi, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu na rahma zake, wa bidhalika falyafrahu, kwa hayo wafurahie watu, huwa khairun, kufanya hivyo ni bora, mimma yajmaun, kuliko yale wanayoyakusanya katika maisha yao ya kidunia.
Sallu ala nabi.
Fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Quran na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndiye aliyekuja na Qur'ani, ndio aliyeteremshiwa Qur'ani. Lakini pia Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka wewe Muhammad isipokuwa tumekupeleka ukawe rehma kwa walimwengu wote. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa walimwengu wote. Hata kama wewe utajifananisha na Mtume, kwa sababu yeye alikuwa anatembea ardhini, alikuwa anakula, alikuwa ni mwanadamu kama wewe, ni kweli, lakini daraja yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mwenyezi Mungu haifanani na daraja yetu mimi na wewe. Yeye ni mukhtarun, na kwa kulijua hilo amesema Sayyidina Jaafar katika Barzanj atri ya 6, anasema wadhahra inda wiladatihi ghawariq wa gharaibun ghaibiyya irghasan linubuwatihi wa i'lama bi annahu mukhtaru llahi ta'ala wa mujtaba.
Sallu ala nabi.
Anasema wadhahra inda wiladatihi ghawariq wa gharaibun ghaibiyya, alipozaliwa Mtume alidhihiri mambo mengi sana ya ajabu yasiyojiri, yamepita ada na akili kuyafikiri. Tangu ulipoumbwa ulimwengu hayajakuwa mambo hayo, ila yamekuwa baada ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi. Kwa nini yamekuwa mambo hayo? Irghasan linubuwatihi wa i'lama bi annahu mukhtaru llahi ta'ala wa mujtaba. Yamekuwa mambo hayo kutia msingi mambo hayo utume wake, tena na kujuvwa viumbe kutengwa kwake, na kwa kuwa yeye ni mchujwa kwa Mola wake, tena msifiwa mtengwa kwa Rabbi Karima.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Mambo yapo mengi, lakini Akasema miongoni mwa mambo ambayo hayajapata kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu, fazidati samau hifdhan wa rudda anha almarada wa dhawu nufusi shaitania. Anasema sasa tutataja mambo hayo kuyabaini. Moja, mbingu zilizidi kulindwa wasende majini, walikifurushwa maridi hata mashaitani wakirudi mbio usiku huo uliomwema, usiku wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliweka ulinzi mbinguni. Lakini kabla ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, majini walikuwa wanakwenda kukaa sehemu moja mbinguni, ilikuwa inaitwa maqaida lisami. Hapo wanakaa wanasikiliza habari, kisha wanakuja kuwapa makuhani wao, mabosi wao wa kikuhani, kwamba mwaka huu itanyesha mvua kubwa sana, mwaka huu kutatokea kadha wa kadha wa kadha. Lakini wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa usiku ule, fazidati samau hifdhan wa rudda anha almarada wa dhawu nufusi shaitania. Hali ilibadilika kwanza, hali ya hewa ilitulia. Wa fi lailati allati safat samauha wa taba hawahuha wa sakana tairuha, ndani ya usiku ambao safat samauha, zimepambwa mbingu zake, wa taba hawauha, na ikawa tulivu hali ya hewa yake, wa sakana tairuha, na wakawa tulivu ndege katika usiku ule. Majini wakaona hapa kuna jambo, haiwezekani hali ya hewa kuchange motion ghafla. Kila walikuwa wakitaka kupanda mbinguni, warajamati nujumu naira kula rajimi fi hali marqa, vijinga vya moto wakipigwa hawa mashaitani kwa kuwa wataka kupanda wafike mbinguni, wakizuiliwa kwa amri yake Dayani, walikifukuzwa kwa hizaya mbio himahima.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mmoja ya majambo ambayo Sayyidina Jaafar anasema hayakupata kutokea ni hili: wafadha wadi samawa wa hiya mafazatu fi falatin wa bali. Akasema yakasiri maji kuchimbuka bonde la Samawa, na hapo ni mahala jangwani palipokuwa wasafiri wote wakipita huwasumbua kwa dhiki ya maji, walikuwa wakipita wima. Lam yakun biha qablu ma yanfa'u lidhamai luha, hapajakuwapo kabla ya kuzaliwa kwake Mtume Muhammad amani na salama zake maji ya kuweza kulovesha mtu koo lake. Ni jangwa la bara, watu walikuwa wakipita wima. Lakini baada ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji ya kasiri kuchimbuka pale bonde la Samawa. Mambo mengi kuonesha kwamba anayekuja wakati ule ni Sayyidul Khalaiqi wal Bashar alhabibu alladhi turja shafaa, tena likulli haulin min alahwali muktahami. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kufurahikia mazazi ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasema kuwa anta shams, anta badrun, anta nuru fauka nuri? Hapa tunaambiwa tunakosea, Mtume hawezi kuwa nuru fauka nuri. Sasa tumsikilize mwenyewe anatuambia katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abdullah bin Umar, anasema lamma khurija Adam fil janna, alipotolewa Adam peponi na kuleta duniani, rafaa yadaihi fauka samaa, alinyanyua mikono yake mbinguni, faqal, akasema Allahumma, e Mola wangu wa haki, bihaqi ismi Muhammad wa sharafahu ighfir li dhambi, na kuomba ya Rabbi kwa haki ya jina la Muhammad na utukufu wake, naomba unisamehe makosa yangu. Mwenyezi Mungu akafanya challenge kwa Nabii Adam, akamuuliza kaifa arifta Muhammad wa ana khalaqtuka qabla, wewe umemjuaje Muhammad nami nimekuumba wewe wa mwanzo kabla yake? Hebu sikiliza majibu hayo. Akasema ya Rabbi, ewe Mola, Lamma khalaqtani biyadika alkarim, uliponiumba kwa mikono yako mitukufu, wanafakhta fiya min ruhika alazim, na ukapuliza kwangu roho yako tukufu, wajaalta makani fi jannati naim, na ukajalia makazi yangu kuwa kwenye pepo yenye neema. Nadhartu ala qawaimi alarshi, niliangalia katika nguzo za arshi, fawajadtu alaiha maktuba, nikakuta pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimekuta pameandikwa hivyo.
Takbir.
Adamu akajiongeza akamwambia Allah, sikujiridhisha tu kwa kukuta pameandikwa hivyo basi, isipokuwa la tunsabu ismu lkhaliqi walmakhluq illa huwa afdalu lmakhluqin, haviwi pamoja jina la muumbaji na la mwenye kuumbwa, isipokuwa huyo muumbaji atakuwa mbora wa vyenye kuumbwa. Bihaqi ismuhu wa sharafahu ighfir li dhambi, kwa haki ya jina lake na utukufu wake, ya Rabbi nisamehe mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, sadakta ya Adam, umesema kweli ewe Adam. Huwa abdi, huyo ni mja wangu, wa rasuli, tena mtume wangu, wa khalili, tena kipenzi changu. Nuruhu fauka anwari lanbiya, nuru yake ipo juu ya nuru ya mitume wengine. Bihaqi ismuhu wa sharafahu anni qad ghafartu lak, kwa haki ya jina lake na utukufu wake, anni, hakika mimi, qad ghafartu lak, nimeshakusamehe wewe. Jina la Muhammad, utukufu wa Muhammad ndiyo imekuwa stempu kwa maombi ya Nabii Adam. Ndugu zangu, Mtume akaja akasema, inna Allaha auha ila Musa nabiyya bibani Israil, hakika Mwenyezi Mungu amepeleka wahai kwa Nabii Musa mtume kwa watu wa Israil. Faqala taala, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, i'lam, fahamu wewe, man laqiyani yauma alqiyama, yeyote atakayekutana na mimi siku ya Kiyama, wa huwa jahidu Ahmadan, hali ya kuwa yeye ni mpinzani wa Muhammad, biizzati wa jalali, kwa utukufu wangu na nguvu zangu mimi, dakhaltuhu nara, mtu huyo nitamtia motoni. Haya maneno Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, yeyote atakayekutana na mimi siku ya Kiyama hali ya kuwa yeye ni mpinzani wa Muhammad, kwa utukufu wangu na nguvu zangu nitamtia motoni. Basi kama ilivyokuwa kwa Nabii Musa, alikuwa king'ang'anizi, akamuuliza Mwenyezi Mungu, waman huwa Ahmad, nani huyu Ahmad mpaka ana nafasi ya juu kiasi hicho, yeye ni nani? Akamwambia, huwa abdi, huyo ni mja wangu, wa rasuli, na ni mtume wangu, wa khatamil anbiya, na ndiyo mwisho wa manabii kuletwa duniani, wa imamil mursalin, lakini ndo kiongozi wa mitume kuingia peponi. Qad harrama aljanna an yadkhula nas qabla an yadkhulahu wa ummatuhu, imeharamishwa pepo kuingia yeyote katika watu kabla ya kuingia kwanza Muhammad na watu wake. Nabii Musa akapata swali lingine kwamba ni kweli huyo Muhammad ni mja wako, mtume wako, na ndio kiongozi wa mitume, lakini mwisho wa manabii kuletwa. Lakini kuna kitu kingine hapa, kwanza aingie yeye na umma wake, wengine wafate. Waman ummatuhu, umma wake ni kina nani? Mwenyezi Mungu akamwambia ummatuhu, umma wake huyo Muhammad, alladhina yuhibbunahu, wale ambao wanampenda, wahum, hali ya kwa wao, la yaraunahu, hawakumuona. Wanampenda hali ya kuwa hawakumuona. Hum yahmadunahu, wanamsifu huyu, bisururan warbuta, wanamsifu kwa raha na karaha, lakini wanamtakia rahma na wanamsifu. Adkhilhum fil jannati bishahada wassalah wazakah walhajj wassaum, mimi nawaingiza peponi kwa kufanya vitu vichache tu: shahada, swala, zaka, hija, saum. Hawa watu wa Muhammad nawaingiza motoni, nawaingiza peponi Vitano tu hivyo akifanya. Sasa msikilize Nabii Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu wewe, ij'alli, nijalie mimi, an akuna min ummati Muhammadun, nijalie mimi niwe miongoni mwa ummati Muhammad, nifute katika daftari la unabii, nifanye mimi niwe miongoni mwa umma huo. Mwenyezi Mungu akamwambia, anni, hakika yangu mimi, ja'altu laka nabiyya bibani Israil, tayari nimeshakufanya wewe kuwa nabii kwa watu wa Israeli. Tayari nishahukumu hivyo na hukumu hiyo haifutiki, wewe utaendelea kuwa mtume kwa watu wa Israeli. Akaambia basi ij'alni fil janna an akuna maa Muhammadun, basi nijalie peponi niwe pamoja na Muhammad. Akamwambia anni qad ja'altu lak, mimi nimekujalia katika hilo. Ndugu zangu, tunapofika katika mwezi kama huu inapendeza zaidi tuadhimishe mazazi ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Na si kuadhimisha mazazi tu, hakikisha Muislamu usiondoke mwezi huu wewe ukakupita hata kumswalia Mtume mara moja.
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على
Kuna fadhila kubwa. Kwa kumalizia, kuna mtu mmoja alikuwa anadaiwa Madina, alikuwa anadaiwa, uwezo wa kulipa akawa hana, akapelekwa kwenye vyombo vya kisheria, wakakubaliana, akawekewa tarehe, lakini tarehe ile uwezo wa kulipa pia ukawa mdogo. Yeye sasa akawa anadumu na salatu ala nabii. Wakati anadumu na hilo, kesho yake sasa anatakiwa kupelekwa mahakamani usiku wa leo au usiku wa kuamkia kesho. Akasema, raaitu fil manami Rasulullah maa Abubakar Siddiq, nilimuona katika usingizi mtume wa Allah pamoja na Abi Bakr. Wanakuja wanaambia, idhhab ila fulana bin fulani fahuwa ghaniyun, nenda kwa fulani bin fulani, yeye ni tajiri. Thumma qul lahu, kisha umwambie umirtu amarni Rasulullahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, nimeamrishwa mimi na aliyeniamrisha ni mtume sallallahu alaihi wasallam, an ujia lak, nikujie kwako. Lengo la kukujia, iqdi daini, nilipie deni ninazodaiwa. Na ukitaka athibitishe zaidi kwa mimi ndo nilokuamrisha, mwambie hivi, yule bwana kila siku alikuwa akilala na nitakia rahma mara 1000, lakini leo alikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba je, ile mara 1000 imeenea au imepungua? Sasa nenda kamwambie zimetimia zile mara 1000. Nenda. Yule bwana anakwenda, alipofika akakuta tajiri yule anazunguka zunguka katika maeneo ya nyumba yake, yupo juu ya farasi anafanya mazoezi. Akamwambia, bwana, nimekuja, nimeamrishwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam nje kwako. Akamwambia nisubiri kidogo. Yule bwana akawa anaendelea. Akamwambia mara ya pili, bwana, nimeamrishwa na bwana mtume nije kwako. Akamwambia nisubiri kidogo. Yule bwana akawa anaendelea. Akamwambia mara ya tatu, nimeamrishwa na mtume nije kwako. Akamwambia nisubiri kidogo. Yule bwana akaona sasa ninadharauliwa kutokana na umaskini nilionao, anageuza anarudi. Kabla hajafika yule bwana akateremka kwenye farasi akamwambia, sasa nimekuja, nataka nisikilize nini bwana mtume kakuagiza. Yule tena anaeleza kwa jazba, ina maana tangu nilipofika unielewi, aliyokufanya kuwa tajiri ndo alionifanya kuwa maskini. Akamwambia, punguza jazba ndugu yangu, nieleze salamu nilizopewa na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli.
Akamwambia, mtume ameniagiza nije kwako nikwambie hivi, wewe ni rafiki yake, unampenda sana mtume, naye anakupenda sana.
Na kila siku una kawaida ya kumtakia rahma Mtume mara 1000, lakini jana ulipatwa na wasiwasi na mashaka makubwa kuona kwamba je, ile idadi ilitimia ilipungua? Sasa Mtume rafiki yako anakuambia idadi ilitimia, lakini Mtume huyu ameniamuru nije kwako kukwambia unilipie deni ninalodaiwa. Nini unadaiwa? Kiasi gani? Dinari 3. Akamwambia sawa, nisubiri kidogo. Ile bwana akaingia ndani akampa bahasha, akamwambia nenda. Anakwenda akafika mlangoni, akamwita tena, akampa bahasha, akamwambia nenda. Anakwenda anafika mlangoni, akamwita tena, akampa bahasha 3 hizo, akamwambia nenda. Anakwenda anafika mlangoni, akaitwa tena. Sasa kwa kuwa alikuwa anakuja anapokea mapene, hata angekuwa anaitwa mara 10 asingesumbuka. Akaenda mara ya 4, akaambiwa bahasha ya 4 umeiharibu. Mimi pale nilipokuwa nakwambia Mtume kakuagiza nini naondoka, Mtume kakuagiza nini naondoka, nilikuwa ninapata faraja kuambiwa wewe umeamrishwa na Mtume uje kwangu. Kwa hiyo hata ningekuita mara 10 ningekupa bahasha 10. Bahasha ya 4 imeharibika. Kwa hivyo chukua dinari 9 hizo, kila bahasha na dinari 3. Sasa dinari 3 utalipa deni na dinari 6 zilizobakia zitakusaidia katika kuendesha maisha yako. Tuzidi katika kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل
Tumtakie rahma Mtume, Allah naye aturehemu katika maisha yetu.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma amin.
اللهم صل وسلم على
Tumpende Bwana Mtume, Allah naye atupendezeshe kwake, naye atupende.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya maneno haya, unajua siku moja kuna kisa kilitokea. Mwenyezi Mungu alimwamuru Ibilisi aende kwa Mtume kumweleza jinsi gani anapotosha watu. Hii ni mada nyingine maalum, nitakuja kuiwasilisha siku zijazo inshallah.
الله إن شاء الله.
Miongoni mwa mambo ambayo Mtume alimuuliza Ibilisi akamwambia, man ghadhabaka alyawm, man ghadhabak, ni nani anayekukera wewe katika maisha yako, nani umpendi? Akamwambia, awalan, mtu wa kwanza anta Muhammad, wa kwanza anayenikera ni wewe Muhammad. Sasa wewe ukimkuta mtu anaweka jealous moyoni kwake kwamba kwa nini mnaacha vitanda vyenu, majumba yenu, usingizi wenu, wake zenu, mnakusanya mahala pamoja, mnaingia gharama, mnaanguka, mnapikisha vyakula eti kwa sababu tu ya kusimulia mazazi ya Mtume.
Sallallahu.
Hamna kazi nyie. Huyo ujue tayari favorite of Iblis but enemy of Allah subhana, kipenzi wa Ibilisi lakini pia ni adui wa Mwenyezi Mungu subhana. Mtume anamuuliza Ibilisi, wa malia, mie na nini mpaka unanichukia? Akamwambia, anna Allah ta'ala qad nazzala ilaika sab'an min almathani walqur'ani alazim, Mungu amekupa sura yenye aya 7 zinasomwa kila siku. Hizo zinaposomwa hizo, mimi ninakosa matumaini ya kupata watu wangu wa kuingia nao motoni. Ibilisi hampendi Mtume. Sasa sisi tumpende Mtume ili tutofautiane na Ibilisi
Sallu ala nabi.
اللهم صل وسلم على
Allahumma salli wa sallim alayhi.
na tuadhimishe mazazi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume, man a'dhama maulidi kuntu shafia lahu yawm alqiyama, mwenye kuadhimisha mazazi yangu mimi nitakuwa muombezi wa mtu huyo siku ya Kiyama. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda, wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0679 3035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.